Ndio hivyo ndugu yangu, naona mambo yanaenda kabisa eh? Biashara zimenyooka. Sasa nimekuja hapa, nimewahi nikaona kumefungwa. Kuona bwana, sasa nikaa najiuliza mzee mwenzangu vipi, ghafla ndo na wewe unatokea au kuna uliingia town?
Nilienda town kuchukua vifaa mara moja.
Uliingia town. Basi sawa, mimi nipo japokuwa hizi siku mbili tatu kama ulikuwa unioni, nilikuwa nimetoka kidogo. Nilitoka kidogo, niliingia Msanga hivi. Ingia Msanga kule kulikuwa na shughuli ya mamangu mdogo yule mwanae alikuwa na nili, sasa akataka company na si ananijua mimi mtu wa kupiga piga picha.
Piga picha au kula? Nakujua bwana umefuata mchele.
Hiyo nayo ipo kwa sababu sisi makameramani, umeona bwana, kuna muda tunasahaulika kwenye msosi. Unajikuta tupo bize, MC naye anasahau kuhusu kameramani, anamkumbuka DJ tu. Umeona bwana. Lakini sasa kameramani mimi kula muhimu. Kula muhimu. Naanza kwanza kupiga picha kabla ya maharusi, lazima nipige picha buffet. Buffet pale nalipiga piga picha pale na nini na nini. Basi ndio hivyo nikageuka hapo. Sasa hivi nipo mtaani. Nipo mtaani. Nikasema ngoja niende nikamuone ndugu yangu kwanza Mike. Nimjulie hali. Nimsalimie ndugu yangu Mike, maana muda kweli, yani muda kweli kweli ndugu yangu sijaja hapa tangu siku ile, unakumbuka eh?
Kumbuka.
Bwana. Basi mimi ndo kama hivi ndugu yangu. Kwao utafungua au ndo hivyo tu juu juu au mpaka mida?
Hapa nasikilizia mida kwanza, ila nitafungua. Kwa sababu si unajua leo umeme wenyewe anaukatakata sana. Ila nitafungua baadaye.
Afu hilo nalo tatizo. Ujue hii habari ya kusema mtu unakatakata umeme hii itakuja kutuunguzia vitu. Naona kabisa kwa sababu kama jana ujue ilikuwa inakata na waka, inakata na waka. Sasa mpaka nakaa najiuliza au kuna sehemu anatengeneza transformer.
Yawezekana kwa sababu jana nimeunguza kapasta tatu. Yaani pale nimeenda Kariakoo na kuja kurudi huku.
Bwana,
Mama we.
so mchezo.
Kilichonikuta yani da, acha ni hasara juu ya hasara kwa sababu ya umeme.
Sema sio mbaya, hata hivyo vitu vikiharibika si unaletewa wewe mwenyewe. Wewe unafanya kuclear pale hata kama ile matapotea fulani hivi. Lakini ukiachana na hayo ndugu yangu, mimi nilikutafuta wewe kwa ajili ya jambo moja hivi unisaidie. Umeona bwana? Na nikiangalia wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu. Na mimi tuseme eti nitakimbilia wapi? Wakati ndugu yangu wewe upo, umeona bwana?
Ni ngumu.
Ehe. Bana, kuna changamoto ilikuwa imetokea hapa katikati hapa. Kwa hiyo changamoto siwezi kuisolve hivi hivi. Yaani kikawaida tu siwezi kuisolve hivi hivi. Ni mpaka nipate msaada wa kifedha. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu yangu panapowezekana unisaidie chochote kitu ili mimi niweze nikakava pale kwa sababu kuna jambo limetokea ila changamoto yake inahitaji kama 150. Umenielewa? 150 tu. Sasa hiyo mimi 150 nikiipata, yani unikopeshe, ambako ukinipa mimi leo kesho au kesho kesho, yani mapema tu kabisa mimi nakuletea mzigo wako na clear. Umeona?
Yaani kesho hii baada ya leo.
Kwa sababu unajua tena. Yani na clear fresh. Unajua
Wewe je, vipi?
safi kwema?
Shwari mzima.
Mimi mzima bwana Nandela.
Habari kaka. Naona upo.
Nipo na ndugu yangu.
Sikiliza sasa, nimepita kwako pale. Musa nimemkuta kwako analeta fujo pale.
Musa.
Anasema anakudai. Sasa je, wewe ushakuwa ni mtu wa kukopa kopa ovyo ovyo? Hebu jitahidi lipa madeni ya watu. Kwa sababu pale vile kwa mke wako sio vizuri vile. Fanya hivyo rafiki yangu.
Musa huyo. Okay. Musa huyo nafikiri ana akili yule. Musa hana akili yoyote. Yaani umesikia Musa? Musa yule jinsi alivyo. Kwanza Bangi zinamharibu. Yaani mimi ninachoshangaa yule kijana, bangi zinamharibu, pombe zinamharibu, alafu sasa kingine anachanganya starehe. Haiwezekani mtu huyo huyo anakunywa pombe, mtu huyo huyo anavuta sigara, mtu huyo huyo anakula na hii mibangi mibangi. Sasa mtu ataacha kupagaa rafiki yangu, mtu huyo huyo malaya. Umeona bwana? Yaani starehe anakuwa anazichanganya sehemu moja. Inakuwa cocktail ya starehe. Sasa haiwezi mtu huyo hawezi kuwa na akili timamu. Kwa pale unaweza ukakuta kavuta mibangi yake huko kachanganyikiwa kajikuta kama ananidai mimi kaenda kuleta fujo nyumbani. Na mimi watu kama wale lazima niwashtaki. Haki ya Mungu.
Kwa hiyo anakudai shilingi ngapi Musa?
Nani?
Musa anakudai shilingi ngapi?
Musa anidai mimi? Musa ana uwezo wa kunidai mimi? Mimi naweza nikadaiwa na mvuta bangi? Subutu, mimi najishughulisha ndugu yangu. Wewe katika vijana wote hapa mtaani nani anajishughulisha kama mimi? Mimi napambana, mimi natafuta hela yangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo Musa yule hawezi kuja kunidai mimi. Sio, umenielewa? Yule atakuwa kachanganya. Mimi najua tu kabisa yule kama alikuwa hajaja kuomba hela ya sigara, kuna kitu kakifuata. Yaani kuna kitu mimi hawezi kunidai Musa.
Ila udaiwi.
Kwa ndo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo hapo wewe ukinipa mimi hata 100, mimi na clear afu kesho kuja
Asante Mwenyezi Mungu kwa kunipitisha kwenye njia. Ehe. We kibaba wewe, una matatizo gani?
hapa si wazima.
Wewe, sitaki kujua masuala ya salamu. Naomba langu.
Naam.
Naomba pesa yangu.
Sasa
We, sasa nini? Nimekuja hapa nataka pesa yangu. Nikikucheki unanikimbia, nikikucheki unanikimbia. Sometimes inafikia mpaka wakati unazima simu. Ulizani hatutakutana. Naomba pesa yangu.
ndo nasemaje tuongeongea.
We, tuongee pembeni nini? We kaka, sikiliza. Naomba pesa yangu.
Yaani ipo hivi. Yaani ile swala
Njoo hapa nini?
tunaongea.
We je, we usitaki wewe.
Haya.
Pana watu hapa nitawaita nikuitie mwizi wewe.
Basi.
Naomba pesa yangu.
Yaani ipo hivi. Mimi sio kama nimekudhulumu. Wala mimi siwezi kukudhulumu. Na unavyojua mwanaume ashindani na nini? Na sidilia. Kweli mimi nishindwe kukulipa wewe mtoto wa kike? Hela yenyewe ndogo tu, hela yenyewe ndogo tu 200,000. Sasa 200,000 mimi nishindwe kulipa? Mimi nakulipa ambako wewe sikilizia hapa baadaye. Baadaye nakuletea laki.
Wewe usifanye mimi kama mtoto mdogo ninayenyonya.
Haki ya Mungu tena nalamba hapa na mchango. Baadaye mimi nakuletea laki. Kaa huko sio kagongwa na gari.
Hata nikigonga wewe na kuhusu nini? Je, mimi usinifanye mtoto wako. Alafu usiniangalia macho ya kulegeza, nataka pesa yangu. Vinginevyo utavua hizi nguo. Naomba pesa yangu. Lakini mimi unaiona ndogo, ulinipa wewe.
Yaani ipo hivi. Mimi sio kama nimekudhulumu. Mimi nitakulipa. Nielewe basi. Mbona unafanya hivyo bi? Mimi nitakulipa.
Swali nikuulize. Toka umenikopa hiyo pesa ina muda gani? Mimi mama yako si ndio? Mimi shangazi yako eh? Mimi demu wako.
Aya, yani ilikuwa nikulipe ndani ya wiki. Mwezi ni bahati mbaya tu. Sasa kwani wiki si saa sana ile ile mwezi? Kwani kusema unapitisha mwezi eti jamani. Ilikuwa nimlipe ndani ya wiki. Imepita imekuwa mwezi. Ni kitu ambacho tunaongea tunamaliza.
Wewe naomba nisikilize. Sasa naondoka. Siku nyingine ningekukuta na dangaa. Tunaondoka nalo. Nimemaliza. Na usipokuwa makini nywele zote utazikosa kuanzia juu mpaka chini, mpuzi wewe. Lipa madeni wewe.
Yaani wanawake. Umeona hapo chekesha? Yaani wanawake anaweza akakukuta hivi akajikuta tu atakaongea yule si ananitaka yule. Yule. Afu mimi nishamkataa muda. Ujue mimi gentleman. Siwezi kujihusisha na hawa wanawake wanaojilemba lemba. Mimi napenda mtu mwenye majuba, mtu kajistiri. We mtu anakuja kanivalia kimini sijui nini ile malasta kibao rafiki yangu ndo hivyo ndugu yangu. Mimi ukinipa laki tu. Laki tu. Kesho mapema nakurudishia. Yaani sisi kama wanaume. Umeona bwana? Acha na dada ananitakataka. Yule hawezi kula hela yangu hata siku hii moja.
Sasa unaonaje kwamba hiyo hela unaoipata kesho unataka kunirudishia mimi ukaitafuta kesho ukalipa deni?
Denli.
Siri unaodaiwa 200,000.
Yule anadai basi, mimi nadai yule.
Udai. Oh. Unaona aibu eh? Unaona aibu? Sawa.
Basi 50,000. 50. 30 je? Bro. Hata 10 basi.